Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, wakati Diamond anaendelea kuipeperusha bendera Tanzania kimataifa zaidi, kama ambavyo Harmonize usiku wa kuamkia leo baada ya kukutana na Diamond akamwambia ya kwamba umetokelezea kama mmiliki wa tuzo zenyewe, yaani ni kama umepania hivi. Ukiachana na suala la Diamond Platnumz kuzishusha gari zake tatu visiwani Zanzibar, then Harmonize akasema mapigo uliyoyapiga ilikuwa ni noma sana, umekuwa ndo kama mmiliki wa tuzo zenyewe za Trace. Kwa namna fulani hivi ya utani, watu walihoji has_billion Diamond hajabeba tuzo hata moja, bali ya kwamba alikuwa ametokelezea na kapiga show off showbiz moja za tofauti na wasanii wengine wote. Amebeba tuzo gani? Naomba niitaje kwa lugha ya Kiswahili, lugha mama. Nikitaja Kiingereza inaweza isifahamike na wengi zaidi. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kuweza kubeba tuzo kutokea kwenye tuzo na vipengele kadhaa vile ambavyo vilikuwa vimetangazwa na kutolewa na Trace. Naizungumzia Trace Awards, ambapo Diamond Platnumz ameibuka na kuwa msanii bora wa Afrika kimataifa zaidi. Kama ulikuwa ufahamu, Diamond amepata tuzo ya msanii bora wa Afrika kimataifa, na ni moja kati ya vitu ambavyo ningelitamani uweze pia na wewe kufahamu kile ambacho kimeendelea. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu, mmoja wa wasanii ambao amefanya vizuri zaidi ambaye pia amefanikiwa kuweza kubeba tuzo zilizo nyingi kuliko msanii mwingine yoyote ni Rema. Kwa haraka haraka inawezekana yupo, lakini yule ambaye at this time ni naye ni Rema, ambaye ukienda kwenye akaunti pia Mwijaku ameweza kumposti, japo Mwijaku ameposti kwa kumpiga madongo Diamond Platnumz. Mwijaku alimposti na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Mwambino kabeba magari, kabeba hawara yake, kabeba hera zake za mkopo, kavaa manyaunyau, ila tuzo kachukua Rema ambaye alikuwa so simple. Akamwambia Mwambino, jifunze, acha ujuaji, achana na shobo. Baadaye akasema ebana, mpeni salamu magari, kama atarudi salama inabidi amshukuru Mwenyezi Mungu. Then baadaye akawa amepokea maoni mengi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza na wao pia kuachia kile ambacho walikuwa naona wanacho moyoni mwao. Kwa mfano, ninao comment ya mtu wangu Morris_Africa anasema, mi najua unamkubali sana Mondi. Of course wale wote ambao mnamkubali gongeni like, akapata like zipatazo 486. Ninaye movies_tz anasema, jamani, kama unaamini Mwijaku ana element za Juma Lokole, nipeni like zipatazo 5 fulani hivi ni enjoy. Champion Bio anasema Mondi kabeba msanii bora Afrika, kichwa mvilingo wewe. Kuna jamaa alikuja akasema ifike mahali Mwijaku na Mwambino malizeni tofauti zenu. Akaja ndugu yetu mwingine anaitwa Gary Father Timmy ya TRMMY Timmy, mbona akachukua as best global artist Africa, akaitaja kwa kizungu zaidi, best global artist Africa. Unazungumzia tuzo gani ambazo hajachukua? Kulikuwa na mengi, na mimi naomba mengi niyafupishe kwa kumalizana na hilo la tuzo. Ninayo pia exclusive interview kwa ajili yako, wacha nisogeze na nikuache na interview hii. Mwana Hasbilioni, baada ya kuspendi zaidi ya miezi 6 tukiwa tunatafuta namna kupata exclusive interview na mama mzazi wa Tajiri Chui, baada ya Rayvany kumposti mitandaoni akiwa anadai ya kwamba hajapendezwa na kile ambacho mama huyu alikizungumza kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mwanae ni Freemason. Watu wakawa wamechanganya na kuzungumza hilo jambo kwa kumvisha moja kwa moja Rayvany ama Chui. Tumempata mama na tungetamani pia kuweza kusikia yapi ni maoni yake. Rayvany alimtafuta, lakini kipi ambacho kilifanyika? Labda mwanae pia aliweza kumtafuta ili kuhakikisha kwamba ile jambo linakuwa sawa. Tuko naye kwenye exclusive interview time hii. Mamangu, heshima yako.
Salama, habari ya saizi?
Kwema. Za toka kipindi kile cha kutrendi kwenu.
Namshukuru Mungu tuko vizuri.
Watu wanahoji baada ya kile kilichotokea baada ya interview za wewe kukataa gari ambayo ulikuwa umenunuliwa na mtoto wako, kuliibuka vitu vingine. Moja ya vitu ambavyo viliibuka ilikuwa ni Rayvany kuwa posti kupitia Insta story yake akiwa analalamika kwamba asingetamani kuona mkiwa mnaendelea kumzungumzia. By the way, ulikutana na video kama ile?
Nilikutana naye lakini mimi Rayvany sio mwanangu. Mimi mwanangu ni Tajiri Chui. Yaani kama hivyo vimeoana tu hilo jina. Kusema yeye anaitwa Chui lakini yule anaitwa Tajiri Chui. Yeye ni Chui. Ila namuomba msamaha tu anisamehe kwa sababu hivyo vitu havikumlenga yeye.
Okay, nitamani kufahamu Tajiri Chui au Rayvany mwenyewe alipata nafasi ya kuwatafuta nyie?
Hajanitafuta ila tuliona kwenye mitandao anavyoposti posti mwenyewe maneno yake hayo ya kuongea kusema oh, mimi huyu sio mamangu, mimi sina mama kama huyo. Nikamwambia na mimi hivi vitu si havikumgusa yeye, sivyomuita Tajiri Chui. Yeye anajiita Chui. Sasa yeye kama anaona tulimkosea hayo majina alivyofanana, basi atusamee, sisi tunamuita yule Tajiri Chui. Yeye anaitwa Chui. Atusamee.
Ukaribu wako na mwanao Tajiri Chui ambaye ulikataa gari yake ukoje kwa sasa?
Kwa kweli nashukuru sasa hivi uko vizuri. Naenda vizuri na mwanangu, anakubali kwenda kwenye maombi. Namshukuru Mungu kwa kweli sasa hivi.
Ni nani aliwapatanisha? Ni alikuja kuomba msamaha, labda kuna watu ambao walikwenda kuwapatanisha? Nini kilitokea mpaka mkawa sawa? Sababu ulikuwa na maneno makali siku ile.
Ni mimi mwenyewe mama kama mama. Mama kama mama, unajua pambane na mtoto wako. Waswahili wanakuambia tikiti bovu liko shambani kwako, la kweli lilikuwa shambani kwangu na nimepambana nalo. Nikichangia na mama zake wadogo mpaka wananiambia wewe utakubaliana na mwanao mtakuwa wote mafrimasoni. Kwa kweli nashukuru, mimi nikakataa kwamba mimi siwezi kuungana na mtoto. Nimejaribu kulikatakataa sana, ila mimi mwenyewe katika jitihada zangu, kwa sababu nakwenda sana kwenye maombi. Juzi alimuotesha, aliota mwenyewe kunipigia simu kusema mimi mamangu ananiota mimi ninakufa. Nikamwambia sio kweli mwanangu, kanipigia simu saa 8 za usiku. Nikamwambia sio kweli. Akanambia kweli mama, mimi naomba kesho twende kwa Mwamposa. Nikamwambia sawa, kama umekubali hivyo basi twende mwanangu. Kwa hiyo tumeungana sasa hivi na mwanangu, tunakwenda kwenye maombi, namshukuru amekubali, na juzi akanikabidhi gari, nikaipokea, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amekupa na gari nyingine.
Kanipa gari nyingine, baadaye kuikataa ikalipuka ile. Basi hii hapa ndio nimekubali kwa sababu akaniambia mama, hii ina matatizo, wewe ichukue. Umeona? Nikasema sawa, nimeichukua. Nikiongea na meneja yake akaniambia kweli mama, hii ina matatizo, chukua. Hata mimi mwenyewe ilikuwa inanitisha. Ndio maana mimi na mimi nikawa sikubaliani naye. Hata dada yake akasema mama, mimi sikubaliani naye. Kweli nashukuru sasa hivi na dada mtu akasemaje, mama hiyo pokea, haina matatizo. Kweli ninayo iko pale nyumbani, naendelea kuipiga maombi, naipiga mafuta mle ndani ile gari haitolipuka kama ilivyolipuka ile pale.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.